Leo kuna moja ya tukio ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii likimuonesha MunaLOVE akizungumza na waandishi wa habari, na ikiwa ni siku kadhaa tu baada ya mtoto wake kufariki. Wewe pia ulikuwepo, ulishiriki, tulikuona kwenye nafasi kubwa sana ya ushiriki, hata ukiposti, tuliona ukamposti Casto. Kuna nini, picha gani imekuja baada ya tukio la Muna leo kuzungumza na waandishi wa habari, na kitu gani pia ungependa kuzungumza kama MC Pilipili kwenye nafasi ya wewe na Muna?
Na bado nitaendelea kusimama kwenye ukweli kwamba Patrick baba yake ni Casto.
Hiyo ndio
Safi. Kwanza Muna amefanya kitu kizuri. Mimi I know Muna for a very long time. Lakini pia namfahamu Casto. Mimi simjui baba yule Peter, sina taarifa zake unajua. Mimi sijawahi kumuona toka nizaliwe. Yaani mimi ukitoa siku ile, yani nilikuwa naangalia nani anaonekana hapa kama yule babake Muna. Babake nani? Na yule mtoto. Lakini Casto ndiye ambaye nilikuwa namfahamu sana. Na hata siku Casto hata siku ambayo mtoto anafariki, mimi nilikuwa nafanywa interview na TV, na TV moja hapo of course na TV ambayo Millard yupo pia, Clouds TV, kuna kipindi kipya kinakuja cha mambo ya mapenzi cha TV, nilikuwa nafanywa na dada moja anaitwa Tira pale. Sasa nilivyomaliza, Tira mwenyewe nilimwambia saa 6:30 za usiku kwamba mimi muda huu naenda kwa Casto kwa sababu nani yupo huko. Na mimi nilienda kwa Casto, nikakutana naye Casto Kinondoni, na Casto na nilimkuta Casto na Tunda, unajua. Lakini bado niendelea kujua kwa mimi kitu nilichokuwa napenda sana, sio tu Tunda ambavyo alikuwa anamsupport Casto kwenye hata kumpost yule mtoto na nini, lakini pia kujua Casto anavyojifeel, unajua, kwa mtoto, kwa sababu mimi mwenyewe niko na watoto, na mtoto anaitwa Brianna na mtoto anaitwa Mariam. So I know unapopoteza mtoto ina maana gani. Kwa hiyo nilimfuata Casto, niliongea naye pale, nilimtia moyo, nikamfariji. Tulikuwa kama saa nzima hivi na nienda na msaidizi wangu anaitwa Joseph. Na baada ya pale niondoke. Kwa hiyo hata nilivyokuja kusikia zile sintofahamu za nini, mimi naona kwa Muna leo kueleza kwamba baba mtoto ni Casto, kwanza haki anayo, ana haki kwa sababu anajibu maswali ya watu wengi, kwa sababu yule mtoto alitoka kwenye kuwa mtoto wa mtu mmoja, alikuwa na mtoto unapomzaa unaizalia jamii, na yule kweli alikuwa mtoto wa jamii, alikuwa ni mtoto ambaye ananyima usingizi wa watu wengi, watu kadha wa kadha ambao walikuwa wanafikiria kuhusiana na yule mtoto. Na kwa sababu pamoja na maombi mazuri na nini, yule baba ambaye Muna sasa hivi anasema ni baba mlezi, aliita waandishi wa habari siku ile ambayo mimi nilikuwa MC, alafu akaelezea yani jinsi gani Muna ni mtoto wake na jinsi gani mtoto yule ni mtoto wake na nini na nini. Pale ndipo ambapo kwa sababu mimi nilichungulia nikaona Muna alilia, yani alilia kama I want to say something, unajua, yani kama kuna kitu nataka kusema, unajua. Lakini nikaona hakuwezi pa kusema, nafikiri kwa sababu kwa anaenda kumzika mtoto. Kwa hiyo leo amepata nafasi nzuri yeye kama binadamu ya kutoa kile kitu na kukielezea kwa jamii. So amefanya kitu kizuri, na mimi nachukua nafasi hii kumpa pole sana Muna, lakini pia nimpe pole zaidi ndugu yangu na rafiki yangu Casto bwana, kwa sababu mtoto wake fresh alafu hajamuona. Na mimi ndio maana nikirudi, of course bado niko Dodoma kama wiki hivi na shughuli za kiserikali, nikirudi wiki ijayo nitamtafuta Casto niende naye kwenye kaburi la mtoto. Sasa mimi nilikuwepo mpaka makaburini, nilikuwepo na nilikuwa MC mpaka pale, niende na Casto mpaka kaburini pale nini, tuone mtoto nini fresh, kwa sababu hayo mambo ya TV na mambo majina majina, Casto hajapata nafasi bwana ya kumzika mtoto wake bwana. Sasa sijui au alikuja alikuwa amevaa baibui au nini. Yaani mimi nami sijamuona, unajua.
Okay, sawa.
Kwa hiyo yani, kwa hiyo nafikiri ana haki ya kwenda pale, lakini mimi niliona ule ule usiku Casto jinsi gani aliumia.
Okay.
Yeah.
Kuna kiu kubwa ya Watanzania wengi kutaka kufahamu Casto tangia mtoto anaumwa mpaka amefariki, Casto hajazungumza jambo lolote. Tumesikia upande wa baba ambaye anadaiwa ni baba mlezi, tumesikia upande wa Muna. Wewe ulipata nafasi ya kuonana na Casto. Ni maneno gani ambayo Casto alikuwa anayazungumza?
Casto aliumia sana. Casto aliumia sana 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 sana. Na alisema bwana, this ilikuwa ni kitu kikubwa ambacho kinaniunganisha mimi na Muna most of the time. Hata nikiwa sina ile sababu ya kupiga simu kwa Muna, labda kuuliza Muna umeamkaje, unajua, na naweza nikapiga simu nikauliza mtoto anaendeleaje, mtoto amefikaje na nini na vitu kama hivyo. Kwa hivyo nilimshuhudia mimi mwenyewe.
Yani akilia, akipiga hivi gari nini na kusema bwana, I've lost a person. Na usiku ule alikuwa na maombi yeye na shangazi yake na Tunda na watu wengine kadha wa kadha, kujaribu kumuombea kuona jinsi gani anajitengeneza vizuri. Na kwa sababu hili swali lilikuwa limeenda ndani ya watu, ndio maana alikuwa na uwezo wa kusema, lakini Casto alikuwa ana mambo mengi sana ndani ya moyo wake. Lakini kwa sisi ambao ni marafiki na ni watu wa karibu, we know na we know kwamba Casto aliumia kiasi gani. Na Casto ndiye ambaye alimuomba hata yule binti kwamba bwana, hebu mimi naomba tunyamaze tumzike mtoto, unaona, for the sake ya mtoto. Kwa hivyo Casto ambavyo hajaongea ni mapenzi makubwa sana ambayo Casto anayo kwa yule mtoto, na mimi najua kwamba yule mtoto mwenyewe ataona kwamba bwana, this is my dad, kwa sababu hakuongea, hakufanya nini, hakufanya nini. So mimi naona kitu kizuri.